Baada ya kuwa tumefanya biashara, huwa benki ya CRDB inarudisha kwenye jamii, na hii iko kikatiba kwamba asilimia kadhaa, labda ninaweza tu nikaelezea maeneo makuu mawili tu. Asilimia ya kwanza kubwa huwa inakuwa ni asilimia 35 inarudi kwa wawekezaji, yaani wale shareholders, inarudi kama dividend. Na kama nilivyokueleza pia kwamba serikali ina umiliki ndani ya CRDB, na hivi karibuni nafikiri mliweza kushuhudia CRDB ikitoa gawio la serikali. Kuna hisa ambazo zinamilikiwa moja kwa moja na serikali kuu, lakini kuna hisa ambazo zinamilikiwa na taasisi ambazo ziko chini ya serikali. Lakini pia tukishapata hiyo asilimia, kuna maeneo makuu matatu ambayo huwa tunaelekeza hiyo misaada iende. Moja, eneo la kwanza ni elimu, na leo ndo maana tuko hapa. Sawa? Elimu oye! Eneo la pili ni afya, na eneo la tatu ni kwenye mazingira, kwa sababu tunajua sisi wenyewe ni mazingira, si ndio? Au mwalimu wenu hajasema hivi? Ehe, sisi mazingira ni muhimu sana, kwa maana ya kwamba sisi tunaweza tukayaharibu au tukafanyaje, tukayajenga. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo hayo maeneo makuu matatu ndo benki ya CRDB huwa inarudisha kwenye jamii. Sasa basi, baada ya kuona juhudi kubwa sana zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu, anajenga madarasa, amejenga vituo vya afya, sisi tukajiuliza kama benki ya CRDB tusaidie wapi? Mnamo mwaka jana tukaja na kampeni inaitwa Keti Jifunze. Tunaelewana? Naomba turudie. Keti Jifunze. Basi tukasema tumsaidie mama katika maeneo haya. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana, na tunachokifanya hapa mgeni rasmi, kinafanyika nchi nzima. CRDB inatoa madawati nchi nzima kwa ajili ya kusaidia juhudi za Mheshimiwa Rais wetu kwenye kuendeleza elimu.
Ili linalofanyika hapa liwe ni motisha kwetu sisi wanafunzi, tujitahidi tuongeze nini? Bidii na juhudi. Sawa jamani? Yani tuonyeshe fadhila kwa CRDB. Fadhila zetu ni zipi? Kuanzia matokeo ya kidato cha pili yanayoelekea hapa mwezi wa 10 sijui wa 11. Tufaulu wote. Sawa? Asifeli hata mmoja, yani wote tufaulu kwenda kidato cha tatu. Hawa ndugu zetu wa CRDB wakisikia hayo watazidi kufurahi zaidi. Wataona na sisi tumechangia nini? Mafanikio katika shule ya Kungu Sekondari. Sawa jamani? Na kwa kidato kitachofuatia miaka miwili mbeleni, kidato cha 4, tujitahidi wote pia tufaulu kwenda kidato cha 5 na cha 6. Sawa? Yani tumeletewa madawati kwa ajili ya kutuongezea sisi motisha ya kusoma.
Hapo upande wa kuwasaidia mashule sasa, upande wa madawati. Maana wanafahamu sasa kusoma kuna fakta nyingi. Unajua kufeli kwa mwanafunzi kunasababishwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo kusema mwanafunzi hana akili wakati kuna fakta nyingi zinazochangia. Anaweza kuwa na akili kweli, lakini mazingira akafanya aonekane hana akili. Wewe utakaje upande mmoja umekalia upande mwingine hujakaa kwenye kiti. Utasoma kweli? Ule mgandamizo unaanza kuumiza kama unapigwa viboko hivi, utasoma? Huwezi concentrate. Anza kama mama anashuka pale magazi juto, utashika ule magazi juto au body mass, huwezi kushika body mass. Anashuka pale kemia, huwezi ukashika yani zile simba ukashika kuzishika vizuri zile simba. Kwa nini? Ulipokaa mazingira hayafevi. Ila mazingira ikiwa yana favor utafaulu tu. Maana walimu wapo, lakini hata mazingira yana favor mwanafunzi. Kwa hiyo ile akili ya mwanafunzi inaonekana. Kwa hiyo tunashukuru CRDB mmekuja kuongeza ufaulu wa wanafunzi hapa.
Idara ya elimu sekondari, ninawashukuru sana watu wa CRDB Benki. Siku ya kwanza aliponifikia meneja na kunipa habari hii ya viti na meza, nilifarijika sana. Lakini nikawaza viti hivi sasa tunavipeleka wapi? Upungufu tunao mahali pengi, hasa kwenye shule zetu mpya tulizozifungua mwaka jana na mwaka juzi. Tulichonga viti 200, vingine 300, lakini kama ambavyo unajua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shule hizi zimeendelea kupokea wanafunzi mwaka hadi mwaka. Kwa kadi tunavyowapokea, maanake tunazidi kutengeneza upungufu wa viti na meza kwa wanafunzi wetu. Kwa zoezi hili la leo Niwashukuru sana watu wa CRDB Benki kwa kuiona shule ya sekondari Kungu kwa namna ambavyo niliteta na meneja wetu wa tawi la Tunduru. Huu ni mwanzo. Maana aliniahidi vingi. Na mimi meneja nakuomba ile ahadi ukaikamilishe.
CRDB imesikiliza kilio chetu. Kulikuwa na shule nyingi sana, tuna shule nyingi sana zaidi ya 26 za sekondari katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tunduru. Lakini imesikiliza kilio cha Kungu Sekondari. Kipekee kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli shule yetu ilikuwa ina changamoto na ina changamoto ya upungufu wa viti na meza. Kama vile vijana walivyoonyesha hapa igizo kwamba wanakaa kiti kimoja wanafunzi wawili. Kitaaluma inaathiri mwanafunzi kitaaluma kuweza kujifunza vizuri kama wanakalia kiti kimoja. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana CRDB.
Awali ya yote napenda kumshukuru mkuu wa wilaya pamoja na CRDB Benki kwa kutuwezesha kutuletea viti pamoja na meza kutokana na changamoto iliyokuwa shuleni kwetu ya viti na meza. Tunashukuru sana kwa msaada wenu wa kutuletea viti na meza. Tunashukuru Mungu awazidishie na aendelee kuwabariki katika utendaji wenu wa kazi, mzidishiwe zaidi muweze kupata zaidi ya hivi mlivyotupatia. Tunashukuru sana.